Wakiongea na EATV saa moja, diwani wa kata ya Magila na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Magila Gereza wameelezea namna walivyopata taarifa za kujinyonga kwa mwananchi huyo.
Nilipata taarifa kuwa kuna mwananchi wangu ambaye amejinyonga mbele ya shamba la shule katika kijiji cha Gereza. Mwananchi wangu baadaye nilienda kuangalia tukio na nilivyofika kweli nilikuta mwananchi wangu amejinyonga. Mwananchi huyu alikuwa na kesi ambayo inaendelea katika tuhuma zile za watu ambao walipata ajali, na yeye alikuwa ni miongoni mwa ambao walikutwa na vidhibiti kwa kumsachi marehemu. Kwa hiyo nafikiria kwa inawezekana aliyachukua maamuzi hayo kwa kuhofia kesi.
Lakini jana ilikuwa ni siku yake ya kesi, na asubuhi tulifika mahakamani, ndugu Saidi Charles Kibula hakutokea. Ilipofika muda wa saa 1 jioni, mtoto wake alinipigia simu kwa sababu ndo alikuwa mdhamini wake, anaitwa Ali Saidi Charles Kibula.
Naitwa nani?
Akaniambia, mzee sijamuona toka asubuhi, kwa hiyo sasa hivi ngoja nimtafute nijue mahali alipo. Tukakubaliana kwamba atanipa taarifa pale atakapokuwa amempata mzee. Lakini ilipofika asubuhi ya leo nikapata taarifa kwamba kuna tukio limetokea la mtu kujinyonga. Tulipofika eneo la tukio tuliona kweli ni mzee Saidi Charles Kibula ndo alijinyonga, ambaye ndio alikuwa akituhumiwa kwenye ile kesi ya ajali iliyokuwa imetokea kwenye kijiji cha Magila Gereza.
Mtoto wa marehemu Ali Saidi Kibula hapa anasimulia namna alivyopokea taarifa za msiba wa baba yake kutoka kwa mwanaye aliyekuwa shuleni.
Tukio ndo kama hilo lilotokea. Baba kuanzia saa 2 asubuhi tumeanza kumtafuta baba, maana alikuwa ni tarehe yake ya kesi ya kwenda mahakamani na mwenyekiti mtoto wake wa pili.
Wewe ni mtoto wake wangapi? Okay.
Kwa hiyo mwenyekiti akanipigia simu akaniambia baba mbona hajafika. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kumtafuta mzee huko na kule, nikaenda kwa baba yangu mkubwa nikamuulizia. Baada ya kufika kwa baba mkubwa akaniulizia, akaniambia bwana babako amefika hapa, lakini hapa kuna vitu kadhaa ameacha. Ameacha jembe.
Baba mkubwa anaitwa nani?
Baba mkubwa anaitwa Kaya Mwenjuma.
Okay.
Kwa ameacha jembe hapa, ameacha nyundo, ameacha na reli ya kugongea jembe. Na hatujajua ameenda wapi.
Ilikuwa lini?
Jana saa 2 asubuhi.
Jana. Okay.
Kwa baada ya pale nikaenda kumtafuta baba katika mizunguko yake hapa na pale, sehemu ambazo anapumzika, sijamuona. Nikarudi tena kwa baba mkubwa nikamuuliza, akaambia babako bado hajafika. Inapita saa 7 nikapata taarifa kwa mwanangu anaitwa Saidi.
Ndio.
Nikamwambia baba amekuja shuleni, babu amekuja shuleni, akanipa shilingi 2000, akanipa na manati, ila hajaniambia anaelekea wapi.
Okay. Ndio.
Kwa baada ya pale tukaendelea tu kutafuta, nikamwambia ndugu zangu wa karibu na nikaendelea kumpa taarifa na mwenyekiti. Tukatafuta mpaka saa 4 usiku hatujaona mwelekeo wote. Akasema basi tupumzike kwa sababu baba ni mtu mzima, hatujui kaenda wapi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya mawasiliano kwa ndugu zetu wa jirani, baba hajafika. Kwa hiyo ilipofika saa 12 asubuhi, mwanangu mtoto wa kakangu anaitwa Abdi akafika kwa babu yake pale. Kufika pale babu yake akaambia, wanangu, kama kuna uwezekano hebu mtoke hapa muende shambani kule anakolima babu yenu. Kweli wanangu akatoka mwanangu akatoka na mdogo wangu anaitwa Isa, akatoka kweli nyumbani wakaja paka hapa shambani. Kuja shambani wanachokutana nacho ni babu yao kujinyonga.
Kaimu mkuu wa wilaya Korogwe Kalisti Lazaro amekiri kweli mtu huyo kujinyonga wakati ushahidi ukiwa umekamilika.
Ni kweli kwamba huyo mtu amejinyonga na ile kesi upelelezi wake ulikuwa umeshakamilika na kilichokuwa kimebaki ni upande wa mashahidi wa ndugu wa marehemu kuja kutambua baadhi ya vitu ambavyo havijatambulika. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 27 kesi ilikuwa inatajwa tena ambapo ndugu wa marehemu umeitwa kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo leo kwa bahati mbaya jana amejinyonga. Kwa hiyo ni kweli tukio hilo limetokea na taratibu zote zimeshakamilika. Sisi kwanza tunaendelea kulaani. Tunaendelea kulaani vitendo kama hivi ambavyo unapopata tatizo inatokea ajali, watu badala ya watu kuwa raia mwema wanazidi wanaenda kufanya uwizi, uporaji, na pengine hata badala kumnusuru majeruhi, wengine wanamalizia kwa sababu ya tamaa ya fedha. Na kwenye tukio hili tumeonyesha mfano kwamba yeyote atakayeendelea kufanya vitendo hivi tutamkamata kama ambavyo tumewakamata hawa. Tumewakamata na ushahidi, tumewakamata na kompyuta, tumewakamata na simu. Na siku hizi huwezi kutumia simu ya mtu. Kwa hiyo vitendo hivi ni vibaya Na sio ustaarabu wala sio utamaduni wetu.
Ikumbukwe kuwa mnamo Februari 3 mwaka 2023 katika eneo la Magila Gereza, tarafa ya Mombo, wilayani Korogwe mkoani Tanga, watu 21 walipoteza maisha katika ajali mbaya barabarani, wengi wao wakiwa ni ndugu wa familia moja. Hadija Bagasha, EATV, Tanga.